Naye apate kujieleza nini kilichojiri hivi kwamba aliweza kubadilika na akawa kiumbe tofauti. Na Barnaba tunaambiwa kwamba alimsaidia akampeleka kwa mitume na akasimulia jinsi alivyomuona Bwana njiani na ya kuwa Bwana alisema naye. Aliwaambia pia jinsi alivyohubiri wazi wazi kwa jina la Yesu huko Dameski. Ulikuwa unaenda kuangamiza watu, lakini baada ya kwenda kuangamiza umeweza kubadilika na kuwa kitu tofauti, na umeanza mahala ambapo watu waliogopa waliposikia jina la Sauli, huko ndipo unaposimama katika madhabahu na kuanza kutangaza ujumbe wa Mungu. Tusichukulie ya kwamba ilikuwa rahisi kwa Sauli kusimama mbele ya watu na kuambia kinyume na yale ambayo aliweza kuyashikilia. Alihitaji Roho wa Mungu atakayeendelea kuangaza maisha yake ili aweze kubadilisha mazungumzo yake na apate kuongea kwa niaba ya yule ambaye aliweza kumtumia ili kwenda kutangaza ujumbe huu. Wale ambao hawakufurahishwa na mabadiliko ya Sauli ndio hao wanaopanga njama ya kuweza kumwangamiza. Yeye aliyepanga njama ya kuangamiza wanafunzi na wafuasi wa Yesu ndiye sasa anayepangiwa njama ya kuweza kuangamizwa, kwa sababu amebadilisha usemi wake na yuasema kwa niaba ya Yesu Kristo. Ndugu zangu, we don't become popular every other time we live in accordance to the mind of God. We also become unpopular to the people who are counting on us. That is the same thing that is appearing and resurfacing in the life of Saul, huyu ambaye alifahamika kwa ukakamavu wake na jinsi ambavyo walimuogopa kwa sababu ya idhini aliyopewa kuendelea kuwakamata na kuwatesa wale walioliamini jina la Mungu. Na walipojua kwamba hawa watu wanapanga vile ambavyo watamwangamiza, tunaambiwa kwamba alitoroshwa na akafichwa, na baadaye akaenda Kaisaria na mwisho akarudi kwao Tarso. Kujitayarisha sio kusema kwamba alifika mwisho wa ile hadithi. These are part of the challenges that we ought to prepare ourselves to encounter in this life. Na hivyo tunapokumbana na changamoto hizi hazipaswi kutuangusha, bali tunapaswa kutumia changamoto zile kama ngazi ya kuweza kumfikia Mungu na kusimama ili tupate kuhesabiwa kama wana ambao wamekwisha kubadilishwa na walio tayari kusimama katika kutangaza wema wake Mungu Mwenyezi maishani mwetu. Na ndio ndugu zangu, somo la pili limetuambia, wanangu wapendwa, wanangu tupendane, si kwa maneno na ulimi, bali kwa matendo na ukweli. Msomi mmoja alisema kwamba if you love you will suffer. If you do not love then you do not understand what Christianity is all about. Ukipenda utaumia, bali usipopenda basi huelewi kazi ya kuwa Mkristo ni kusema nini. Kuwa Mkristo ni kupenda kama Yesu, na ndiyo Yesu kabla ya kuondoka kwake aliwaambia wanafunzi wake, amri mpya nawapa ninyi. Yohana mlango wa 13 aya 34 na 35. Amri mpya nawapa ninyi, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Hivyo hatuambiwi ya kwamba tuweze kuwapenda wenzetu kama tunavyojipenda sisi. La, Yesu anavuka na anainua na kuelezea ni upendo wa namna gani ambao tunapaswa kujivika na kuendelea kudhihirisha katika maisha yetu na hasa mahusiano yetu na wenzetu, kuwapenda wenzetu kama vile ambavyo Yesu Kristo aliweza kutupenda. Na upendo wa Yesu Kristo umeonekana ya kwamba haukuwa na ubinafsi, ni upendo ambao alifungua moyo wake kuwakaribisha wote ambao alikutana nao maishani, kuwakaribisha hata wengine ambao hakukutana nao maishani kama sisi. Na ndipo tunaona ya kwamba sadaka inayoelezea upendo wa Yesu ulikuwa wa namna gani kwa mwanadamu ni sadaka tunaotazama ya msalaba wa Yesu Kristo. Alijitoa wazi wazi ateseke kwa ajili yetu sisi, na ndiyo hata bado katika Injili hii ya Yohane mlango wa 15 kuanzia aya ya 13 anasema kwamba ni upendo upi unaozidi huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kumaanisha kwamba sisi hatupaswi kuwa maadui wa Yesu, bali tunapaswa kuwa marafiki wa Yesu, maana ni kutokana na urafiki huu, maana Yesu hakuwa na adui, aliweza kutoa maisha yake msalabani atulipie deni ya dhambi zetu. Huu ndio urafiki tunaoitwa tuweze kuchangia, na tunapochangia na kudumu katika urafiki huo, ndio tunaambiwa kwamba matendo yetu yanapaswa kuonekana na tunapaswa kusimama katika huu ukweli. Ndio tumeambiwa isiwe ni maneno na ulimi, sababu mara nyingi tumesema kwamba nakupenda, lakini tunajua ni uongo. Tunatarajia kwamba hata Anthony na Felista hamkuja hapa drama, ya hamkuja hapa drama, ya kwamba hapa mtuambia kwamba nakupenda mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baadaye muweze kusalitiana ninyi wenyewe. And that is the case, we better continue with the mass and we stop all these dramas. Tumeshuhudia watu wamefunga ndoa kanisani, na hata baada ya kufunga ndoa kanisani, hao ndio wanaochukiana zaidi. The love is no longer there. And that is why I've said, I hope we are not here for any drama. Anthony, Mungu ni mwema, si ndio? We are not here for any drama. Felista, hata niliona jina lako ni ndefu sana, isiwe itarefuka na maneno, kupisha maneno. Na Kumita sio jina fupi, ni ndefu. Felista Nakhumicha Nduva, Anthony, Brian, majina haya yote tunaweza itwa, lakini lazima tena tuangalie ya kuwa tunaishi, tunasikilizana na kila mmoja wetu anampa mwenzake sikio, kama vile ambavyo tumeambiwa katika Injili yetu ya kwamba ni lazima tujishikamanishe na Yesu ambaye ni mzabibu wa kweli. Yeye ndiye mzabibu, sisi ni matawi. Tawi lisilozaa ni kulikata, linakatwa, bali lizaalo ni kusafishwa, linasafishwa. Kumaanisha kwamba, ndugu zangu, we must keep on depending on God in every other step we make in this life. Lazima tumtegemee Mungu kwa sababu tawi halikai peke yake. Hili tawi ili lipate kuzaa linategemea huu mzabibu, na mzabibu si mwingine ila ni Yesu Kristo. Tumeambiwa Baba ndiye mkulima, so you can imagine the analogy that is there. Father being the one tending This vine, and for us the branches, in order to bear fruit, then we must be intertwined with the vine all the time.